Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wabongo sisi ni watu wa kuyakuza mambo na kuyafanya yawe makubwa hata kama hayakutakiwa kuwa makubwa. Uwepo wa Tanasha Donna Tanzania umeendelea kuleta stori mpya, huku pia wale baby mamas wengine wakitajwa sana na kuhusishwa. Of course Zari anatajwa sana kwa sababu ya uwepo wa Tanasha Tanzania. Wengi wanamnanga Zari kwamba ni mtu fulani hivyo ambaye anapokuwa karibu na Diamond Platnumz basi hutaka watu wajue ukaribu wao upo so deep kiasi gani, maana atamkisi, atamkumbatia, atakwenda naye sehemu tofauti tofauti, na wengi wanaona kama hiyo sio sawa, huku wengi wakimwagia sifa Tanasha kwamba hana mambo mengi, hata kama yupo Mbezi nyumbani kabisa kwa Diamond Platnumz, hajataka kucomplicate mambo ama kuonyesha kwamba yupo na Simba na anatamba naye. Yes. Anyway, wadau mbalimbali wametoa maoni ya kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii ambayo nakwenda kuyasoma hapa, lakini pia wewe niambie, uwepo wa Tanasha Mbezi na Zari umeleta utofauti gani, ama anachokifanya Tanasha kwa Diamond kipo sawa kuliko kile ambacho hufanya Zari? Utatoa maoni yako kwenye comment section. Lakini kwa upande wa maoni ya wadau mitandaoni, kuna shabiki hapa amesema, nilichompendea Tanasha jamani, hana mambo mengi sana, katulia tuli. Lakini yule mwingine wa South Africa angetupostia hapa hadi tuchanganyikiwe. Kwa nini Diamond Platnumz asimuoe Tanasha na Zuchu? Lakini Zuchu naye ana mdomo sana, atamfanya mwenzie asiwe na amani na viuno vya Kizanzibari vitamfanya Simba asiwe anaenda kwa Tanasha kila mara. Anyway, Simba ndo mwamuzi, ngoja tucheki atamchagua nani. Lakini kuna mwingine anasema ingekuwa ni Zari the Boss Lady angekaa naye sofa moja, ili kwa kuwa ni Tanasha Donna, yule ana chati zake hana habari. Huyo akasema hivyo. Kuna mwingine anasema mashallah, huyu dada ni mstaarabu sana. Imagine ako na mzazi mwenzie tena star mkubwa, lakini hana mbwembwe kabisa. Dada wa watu ametulia. Angekuwa yule wa Thauzi, mbona tungekoma jamani, picha tungepostiwa kila kona. Tanasha Insta story yake haonyeshi hata kama yupo kwa Diamond Platnumz. Na mwingine pia amesema Diamond Platnumz amekuwa kiakili sana kwa hivi sasa, mashallah. Nashangaa watu humu wanamtukana kwamba anabagua watoto. Hamjui chanzo cha Diamond Platnumz kubagua Dylan. Jiulizeni why awali walikuwa vizuri tu alafu ghafla mmoja ametengwa. Jiulizeni kabla ya kumtukana. Nyie mna compare so hamwezi kujua anachokipitia Diamond. Tanasha na Zari ni watu wawili tofauti, lakini anawatreat vizuri sana, wana cooperate vizuri, ila Hamisa aliyavuruga mwenyewe, hakuna namna. Lakini pia Tanasha mwanzo alikuwa anapelekwa pelekwa tu na Hamisa Mobetto. Nashukuru Mungu amejielewa saizi, ndio maana hata Diamond alikuwa hamjali, saizi kajielewa. Na mwingine amesema Zari kawafundisha jinsi ya kuishi na huyu Kashata. Alikuwa Kashata, Tanasha naye alikuwa anajifanya mjuaji, alikuwa anamfuata Hamisa, lakini mwisho wa siku amegundua Hamisa alikuwa anampoteza. Kuna mwingine anasema wenye tumendhalisha Zari tukatengana ndio tulielewa, hii lazima tukumbushie bana, hata iweje. Kuna mwingine amesema Diamond yuko so sure na ujana wake, da hatari. Yes, comment ni nyingi ila naishia hapo. Naomba nikutakie siku njema. Kwa heri.